Hey, Jesus is Lord. Nikwambie kitu. Have you subscribed? By the way, unafikiria nini by the way bado huja subscribe? Just continue subscribing, eh? Tusonge pamoja. Mimi nikienda kule kwa Bravo, kwa Sina Dave, naona Bravo ni mtu handsome tu. Mtu Mungu alimpea height nzuri, hata wanawake wengi sana hapo wanamtamani. Ma single ladies, single mothers there wanamtamani sana. Lakini kwa sababu tabia yake ni mbaya, sasa watu wengi wamtamani. Alafu let me tell you, even now we have people there, there are ladies here who are admiring that Bravo. Venye anaweza jitokeza tu hapo kwa comment aseme "Bravo, I love you", ndio ngumu, kwa sababu amejua watu watatoka na yeye na watu watamtusi yeye ni gaidi. Lakini women doesn't care that. Imagine venye unaona sura yake ni mbaya, imagine venye mnaona sura yake ni nzuri, venye unafanya roho yake, venye unaona Bravo ni gaidi, kuna mwanamke ambaye amempenda zaidi zaidi. Hata hao Masina Davis fans, kuna wanawake ambao wanamuadmire. Ukienda kule, ukiona Charles ni sura nzuri tu, sura handsome tu. Ukienda kule kwa Diaries TV utapata ule jamaa ule ajifanya alikuwa anajifanya mganga, ni sura nzuri tu. So devil, do you know the reason why devil always use men with the handsome face? Do you know why? Because handsome people, handsome men wamependa za bure. And handsome men ndio wanaingianga na ukora mingi sana. Ndio wanaingia na ukora. Ndio unaona mahakili men, these people ni watu ambao wanajituma na wanafanya kazi zao. Wanaridhika na ile wanapata. Ndio maana unaona ugly men wanga most of them wafanyange hizi kazi za ukora ukora. I'm telling you the reality. Hiyo kitu ukikaa chini uchunguze vizuri, utapata 99 ama 98% ugly men, 98% are handsome men ambayo wanafanya kazi za ukora ukora, wanaua watu, wanafanya yani, most of them are these are handsome men, eh? Come to ugly men. Ugly men unaona wanafanya kazi kwa bidii kwa sababu wamejua bila mimi kufanya kazi sura yangu nimevunjika na tena sina pesa. Hiyo inakuwa noma sana. So huwezi kubali, huwezi ruhusu wewe mwenyewe uvunje sura yako ivunjike, imevunjika, alafu tena huna pesa. Mara maisha utaona hii dunia, kwani wewe ndio uliumbiwa usafa hii dunia. Huwezi kosa sura tena ukose pesa, ndugu yangu. Hii sasa itakuwa aje? Ndio maana unaona shetani anatumia sana watu ambayo wako na sura nzuri. Hata ukiona hata the same to wasichana. Wasichana 99% unaona wale warembo zaidi, wale warembo zaidi wanga hao, wanakanga wanaishi yani milele bila wakai na mabwana. Tena ndio ukiona hata ukienda kwa hizi sijui nini, ukienda hapo Nairobi, there's a day was passing in Nairobi there, napata wasichana wamepiga laini ndefu ndefu, mwanaume wakipita tu hivi mbio wanamfuata mbio mbio. And ukifuatilia tena sana wasichana warembo, ukipata akona pesa mingi mingi, haoleki, sikudanganyi. Most of beautiful women, so long as amekuwa na pesa, hata kaa na bwanake. Chunguza hiyo kitu vizuri, utapata. Kuna comment ingine ilinichekesha sana pale kwa Diary TV. Ni sasa huyu Mungu anachukua tu, huyu shetani anachukua tu watu handsome handsome, alafu anatuwasia watu wanakaa kama nyani. Nimecheka hadi nimelia. So mimi najua Bravo akikuwa sawa sahi, akikuja kuombewa, unasikia rusha namba yake, rusha namba, rusha namba, rusha namba, tunataka namba yake. Lakini nakwambia saa hii ni kubaya. Ukipata Bravo hana bunduki, ujue ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya.
Sasa anatembea na kisu, mambo imechemuka ndugu yangu. So I'm just urging handsome men, jitumeni mfanye kazi, wacheni kuzoea za bure.